Mhashamu Baba Askofu Stefano Lameki Musomba, askofu wa jimbo la Bagamoyo, waheshimiwa madekano wawili mliopo, Mheshimiwa mkurugenzi wa utume wa walei Baba Francis Malele, madekano wawili mliopo, maporoko, Baba Vika General, Mhashamu Baba Askofu Stefano Lameck Musomba, askofu wa jimbo la Bagamoyo, waheshimiwa wakurugenzi wa idara mbalimbali mliopo, waheshimiwa madekano wa dekania za jimbo la Bagamoyo mliopo, waheshimiwa maparoko mliopo, waheshimiwa mapadre na watawa wa kike na wa kiume mliopo, viongozi wa kamati tendaji ngazi ya jimbo mliopo, na wa kamati ya tendaji ya Moyo Safi wa Bikira Maria ambao ni wenyeji wetu mliopo, waheshimiwa wenye viti wa vyama vya kitume ngazi ya jimbo mliopo, wageni wote waalikwa na wanakwaya, itifaki imezingatiwa. Tumwimbie Bwana. Mhashamu Baba Askofu, wanaukwakata wa jimbo la Bagamoyo, tunamshukuru Mungu kwa kibali chake cha kutuweka hai siku ya leo na kutuwezesha kuandaa na kufanya sherehe hii muhimu inayohusu tukio la msingi katika imani yetu. Aidha, tunayo furaha kubwa kwa kusherehekea sikukuu hii kwa mara ya kwanza katika jimbo letu la Bagamoyo. Tunakushukuru sana wewe kwa kuwa mlezi mzuri wa utume wetu tangu tulipokuwa katika jimbo kuu la Dar es Salaam, ambako ulisaidia sana kuleta maboresho mengi mazuri katika utendaji wa utume wetu, hususan katika uandaaji wa sherehe hii ya Jumatatu ya Pasaka. Mfano wa maboresho hayo ni maagizo yako kwa utume kuwapa chakula wanakwaya wote siku hii kama ya Jumatatu ya Pasaka. Hapa Baba, ulitaka tuishi mafundisho ya Yesu aliyosema, wapeni ninyi chakula. Hii inapatikana katika kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa 13. Ulitaka tuige katika mtendaji wetu. Mhashamu Baba Askofu, tunatambua na tunakushukuru sana kwa mchango wako mkubwa katika kufanikisha maandalizi ya sherehe hii, kwani ni wewe ulitupa ushauri na maelekezo ya eneo hili ambalo tunafanyia sherehe leo jimboni, na pia ulituelekeza njia na mbinu mbalimbali za upatikanaji wa fedha kwa maandalizi yake. Aidha, umekuwa sisi bega kwa bega katika safari yote ya maandalizi. Mhashamu Baba Askofu, kipekee pia tunamshukuru sana mkurugenzi wa utume wa walei kwa miongozo na maelekezo ambayo amekuwa akitupatia tangu utume huu uanze kufanya kazi katika jimbo letu, na zaidi katika ya maandalizi ya sherehe yetu hii. Hakika ofisi yake ilikuwa kama ofisi ya utume wetu. Mhashamu Baba Askofu, tunawashukuru madekano na maparoko wote wa jimbo kwa msaada wa hali na mali katika kufanikisha maandalizi ya sherehe hii, kwani fedha karibu zote zilizotumika katika maandalizi zimetolewa na wao. Wamejitoa sana Baba, kwani hata zile parokia zilizopo kwenye mazingira magumu kiuchumi na zenye majukumu makubwa kama ujenzi wametuchangia. Mwisho, namshukuru mwalimu kiongozi wa UKWAKWATA jimbo na jopo lake la walimu kwa kuandaa ratiba ya nyimbo, kuandaa vitabu vya nyimbo vya nota na maneno, mara nyingi kwa gharama zake, na hata kusimamia mazoezi ya maandalizi ya nyimbo za maadhimisho yaliyoanza Dominika ya kwanza ya Kwaresma. Takuwa mkosefu wa shukurani nisipowashukuru wanakwaya wote, hasa wale walioshiriki kikamilifu katika mazoezi ya maandalizi ya sherehe hii. Mhashamu Baba Askofu, historia fupi ya sherehe hii. Sherehe hii ya Jumatatu ya Pasaka ambayo ilianza kusherekewa mwaka 1976 katika kanisa la Mtakatifu Yosefu, jimbo kuu la Dar es Salaam, imekuwa ikisherekewa katika jimbo hilo karibu kila mwaka, na mara ya mwisho baadhi ya wanaUKWAKWATA wa jimbo la Bagamoyo kutoka parokia zilizokuwa katika jimbo kuu la Dar es Salaam tuliisherekea katika parokia Mtakatifu Petro mwaka 2025. Mhashamu Baba Askofu, mara baada ya uongozi wa UKWAKWATA wa jimbo la Bagamoyo kuchaguliwa tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2025 katika mahali hapa, ulianza kufanyia kazi wazo la kuandaa sherehe hii. Mwezi wa 10 tulipokuja kukusalimu na kujitambulisha na tulipokushirikisha wazo hilo, ulitupa ushauri mzuri ambao ulikuwa dira bora kabisa ambayo ilituongoza katika kuandaa sherehe hii. Utekelezaji wa majukumu ya UKWAKWATA jimbo, ya uongozi wa UKWAKWATA jimbo na mafanikio ambayo tunaweza kuwa tumeyapata. Mhashamu Baba Askofu, baada ya kuchaguliwa, uongozi wa UKWAKWATA jimbo waliandaa mpango kazi wa muda mfupi ambao utekelezaji wake ulikuwa na mafanikio machache yafuatayo. Fanikio la kwanza, tulikufanyika vikao kulingana na katiba yetu. Kutokana na changamoto za kiuchumi na kijiografia zinazoukabili utume na parokia nyingi za jimbo letu, vikao ni vikao viwili tu ambavyo wajumbe tulikutana. Vikao vingine vyote vilifanyika kwa njia ya mtandao ama teleconference. Fanikio la pili tunaloona ni ukusanyaji wa takwimu ama data za taarifa za wanakwaya wote wa jimbo kwa lengo kutengeneza kanzi data ama database. Kazi ya ukusanyaji imekamilika na inaonyesha kwamba tuna idadi ya kwaya 76 ingawaje zinaongezeka kila siku, na zenye wanakwaya, jumla ya wanakwaya 2760. Mhashamu Baba Askofu, waliopo hapa ni nusu tu ya idadi nzima ya wanakwaya. Tunajipanga Vifaa vya utume kwa ajili ya kutunza na kuboresha kanzidata hiyo. Fanikio lingine ambalo tunafikiri tumefanikiwa ni ushiriki wa katika kongamano la kitaifa la UKWAKWATA lililofanyika huko Dodoma tarehe 12 mpaka tarehe 14 Septemba mwaka jana. Utume ulifanikiwa kupeleka wanakwaya wote 30 tuliopangiwa kuwapeleka kushiriki kongamano hilo. Hivi sasa tunajipanga kuandaa semina na makongamano kuanzia ngazi ya parokia hadi jimbo ili kuwaelimisha wakwaya wote mambo mazuri yaliyofundishwa katika mada mbalimbali zilizotolewa katika kongamano hilo. Fanikio lingine tunaloona tumepata ni ushiriki wa utume katika kulitegemeza jimbo. Tunashukuru Baba Askofu, utume ulishiriki katika zoezi la mavuno jimbo mwaka jana kwa kuchangia shilingi 2,300,000. Aidha, utume unapanga mikakati ya kuwaelimisha wanakwaya wote kushiriki katika tegemeza kanisa lao mahalia. Fanikio lingine ambalo tunaweza kusema ni maandalizi ya sherehe hii ya Jumatatu ya Pasaka mwaka 2026. Kwetu sisi kufanikisha maandalizi na kufanya hii sherehe leo ni moja ya mafanikio. Yawezekana hatujafanya vizuri sana, kama usemavyo msemo, mwanzo ni mgumu. Tutafanya tathmini ya changamoto tutakazozipata, tutakazoziona leo katika sherehe hii ili tuweze kuboresha maandalizi yake kwa miaka ijayo. Namba 4, changamoto. Mheshimiwa Baba Askofu, Mhashamu Baba Askofu, panapokuwa na mafanikio haya niliyoyataja juu hazikosekani changamoto, lakini utume wetu unazichukulia changamoto hizo kama fursa ya kuboresha utendaji wake. Zifuatazo ni baadhi ya changamoto zinazoukabili utume sasa. Ya kwanza, changamoto ya kwanza ni wanakwaya kutokuwa na sakramenti, yani vikwazo. Katika zoezi la kupitia taarifa za wanakwaya imeonekana kuna idadi ya wanakwaya wasio na sakramenti, hasa ndoa takatifu. Tunajipanga kuandaa utaratibu kuhakikisha wanahamasishwa kupitia parokia zao mahalia ili waondoe vikwazo hivi. Changamoto nyingine ya nne ni mazingira magumu ya kijiografia kwa parokia za jimbo. Parokia kadhaa hasa zilizokuwa katika jimbo la Morogoro zipo katika maeneo ya pembezoni na magumu kufikika kirahisi. Hii kutatiza na kukwamisha juhudi za utume kuhakikisha kuwa kuna kuwepo kuchangamana kupitia ziara kwa kwaya, viongozi wa jimbo letu ili kubadilishana uzoefu na kuimarisha mshikamano kati ya wanakwaya wa jimbo. Changamoto nyingine tulionayo ni hali ya uchumi, hali duni ya uchumi hii. Utume ulianza kazi ukiwa hauna fedha kabisa, na mpaka sasa chanzo pekee cha kutufunisha mfuko wake ni ada ya shilingi 20,000 inayotozwa kwa kila kwaya ya jimbo kwa mwaka. Kwa idadi ya kwaya zilizopo, kiasi kinachopatikana ni kidogo sana kukidhi mahitaji ya utume. Aidha, kutokana na uduni wa hali ya uchumi wa kwaya nyingi za jimbo, upatikanaji wa ada hiyo ingawaje ni ndogo, bado ni changamoto. Hali hii inasababisha utume kukosa fedha za kujiendesha na kufanya shughuli zote kama kugharamia vikao, uchapishaji wa nyaraka mbalimbali, safari na kadhalika. Na mara nyingi hizi gharama zinagharimiwa na viongozi binafsi.
Changamoto nyingine tulionayo ni ukosefu wa vitendea kazi vyake na vitendea kazi vyake. Utume hauna ofisi mpaka sasa na vitendea kazi vyake kama kompyuta, photocopy files na kadhalika kwa ajili ya kuendesha shughuli zake. Namba 5, mpango kazi ya baadaye. Mhashamu Baba Askofu, katika kuyaishi maagizo yako uliyotoa Kinyerezi, parokiani Kinyerezi mwaka 2024 katika sherehe kama hii ya kutaka utume uhakikishe unaleta maendeleo ya kiuchumi kwa kwaya na wanakwaya sambamba na maendeleo ya kiroho, utume unapanga kushauriana na mkurugenzi wetu wa utume wa walei ili kupanga mikakati ya maendeleo ya muda mfupi na ya kufanikisha maendeleo ya kiroho na kiuchumi. Labda nitaje mipango ya muda mfupi. Kwanza, tunafikiri kuhamasisha uandaaji wa semina, makongamano katika ngazi zote kuanzia parokia. Pili, mkakati mwingine tu ni kupata vyombo na ala za mziki, kwa mfano kinanda, ngoma, kayamba, kwani hivi vilivyopo mara nyingi tunaazima kutoka parokia mbalimbali. Namba ya tatu, tunapanga kuandaa ziara ya viongozi na kwaya mbalimbali hasa kutoka parokia zilizopo Dar es Salaam kutembelea parokia za pembezoni ili kuleta mhamasisho kwa wale wenzetu, pia kuongeza mshikamano na ushirikiano zaidi. Mhashamu Baba Askofu, kuna mambo mengi ambayo umeyazungumzia katika homilia yako. Nafikiri tutaingiza katika mpango kazi wetu, aidha wa muda mfupi na muda mrefu. Mengi itakuwa kwa muda mfupi. Namba 2 ni mipango yetu ya muda mrefu. Tunapanga kubuni miradi midogo ya UKWAKATA jimbo, kama mradi kwa mfano wa kutengeneza sare za t-shirt kwa mfano au vitenge na kuuza katika matukio makubwa ya kijimbo kama mavuno jimbo, sherehe kama hii ya leo ya Jumatatu ya Pasaka. Pia tunapanga kuingia ubia na watu binafsi. Hapa tulikuwa tunafikiria wafadhili kwa mfano au kampuni ambao ni wadau wa maendeleo ya jimbo, au kuingia ubia na vyama vya kitume kama WAWATA ili kuanzisha miradi mikubwa kama ya studio, maduka, migahawa, uchapishaji, printing unit na kadhalika. Mwisho, Mhashamu Baba Askofu, tunakushukuru wewe tena na waalikwa wote kwa majitoleo ya muda ya kuja kujumuika nasi katika shughuli hii. Tunatambua majukumu mengi yaliyopo ulionayo na walionayo maparoko katika parokia siku ya leo. Asante Baba.